I think Rayvanny anabadilisha rasta kila mwezi. Unaelewa? Kwa sababu ni kitu ambacho unaweza hata ukaondoa hata Nasibu. Unaelewa?
Yeah.
Nasibu mara na rasta, mara na nywele za kawaida, mara na rasta. Sasa hivi ana rasta tena. Kwa sababu rasta unaziunga.
Mm.
Unaona kama zile ambazo nimezikata zinauzwa bei mbaya. Nimetafutwa sana. Bwana tunaziomba. Kwa sababu wanaziuza. Kuna mtu anataka rasta, kwa hiyo anachukua kama zile nywele zangu afu wanaziunga.
Anazibandika. Kwa hiyo zako ziko wapi, kabatini au wapi?
Ziko kwenye drawer.
My God.
Kwa hiyo hata baada ya miezi miwili zikikua kidogo, naweza nikazirudisha. Kwa hiyo nazo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Umeelewa? Na kama nilivyosema, ile ni platform ya kuonyesha kipaji chako. Ndio maana saa nyingine utaona tunaweka actors, tunaweka comedians, unajua wachekeshaji, tunaweka waigizaji, kwa sababu tunataka tu tuonyeshe jamani, kuna mtu fulani huku Kigoma, kuna mtu fulani Dodoma ana kipaji hichi, kwa sababu lengo letu sisi ndo hilo. Sasa changamoto ambayo tunayo Tanzania, watu ambao wanafanya movies au watu ambao wana record labels hawaelewi kwamba lengo la, yaani sisi tukishamaliza kazi yetu wanatakiwa kuwachukua wale watu. BSS sio record label. BSS ni platform ya kusema jamani,
Tumewaonyesha, wachukueni wafanye.
kama Peter Msechu tumemchukua, alikuwa yani hiki kidole kinene, tumemtoa Kigoma, jamani Peter Msechu huyu hapa kwa mfano. Umeelewa? Sema Tanzania hawawachukui. Unajua Ulaya by the time unafanya America's Got Talent kwa mfano, ukifika top 20 record label zimesha kupigia simu, bwana huyu ashinde asishinde, tayari sisi tuna mkataba wake huu hapa.
And speaking of American Got Talent, kwenye American Got Talent kuna vitu vingi, kuna mambo ya yani magician, kuna
Sasa kibali chetu cha BASATA sio hicho.
ni complication yake ni nini?
Kibali chetu sio hicho. Unajua ukifanya shughuli kama hii inabidi ukaombe kibali BASATA. Sasa kibali chetu sio hicho.
Ujue kuna watu ambao wanaiangalia Bongo Star Search ni waigizaji wazuri sana, lakini hawajapata tu uwezo, ndio hivyo wakipita huko kwenye vikundi kundi wananili, lakini wakiangalia Bongo wanasema wao, imefika, natamani nikashiriki nifanye kitu fulani.
Hiyo
Hamjafikiria labda kufanya zaidi na zaidi huko tuweze kuwainua na wengine?
Bado tunaboresha. Unajua BSS tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kwa level za Kitanzania. Bado tunaboresha BSS yenyewe, bado wewe unaelewa, bado tunaiboresha. Umeelewa? Inabidi ifike sehemu tupate budget kubwa tufanye production ambayo ni kama hizo za nje, umeelewa? America's Got Talent. Kwa hiyo bado tunaboresha BSS. Kwa hiyo hatuwezi kusema wakati bado tunaiboresha hii hapa tuanze kuhangaikia sijui platform nyingine, kwa sababu sisi kile kibali ambacho tumepewa na BASATA ni waimbaji, rappers wanaruhusiwa.
Tayari. Okay.
Sasa ukianza kusema sijui wachekeshaji au magicians, hicho sio kibali chetu. Kwa hiyo hiyo ni show nyingine.
Ila magician kibongobongo unaweza ukapigwa mawe. Yaani magician kibongobongo wanaweza
Sasa, unaweza kusema wewe mchawi, kwa hiyo unaweza ukapigwa mawe.
kukupiga mawe. Kumbe ni kipaji.
Lakini umeleta hoja nzuri, tunafahamu na tulisema kwamba tukishasimama kwa sababu bado unajua huku bado tunapafanyia kazi, tukishasimama huku tutaangalia na huko tu tutaona tutafanyaje.
Okay. Unaufahamu muziki mzuri vizuri kabisa. Anapokuja mtu anataka kufanya kama alivyofanya fulani, kwa mfano kuna yule kaka alikuja anaimba na sauti sijajua kama anaiunda au ndivyo alivyo, kama Alikiba. Ulivyoisikia ulisema, maana Madam Rita naona yeye alisema kweli duniani wawili wawili, lakini kwa upande wako wewe ambaye unafahamu muziki na unajua kabisa vision ya mtu akipita kama fulani kwa vipi, unazungumziaje watu wa design hii?
Okay, ni nzuri alivyokuja mara ya kwanza sawa, umeelewa eh? Lakini mimi niliishia kumwambia kwamba kama utaendelea kuimba kama Kiba, hiyo haitufai. Kiba yupo tayari na Unajua ndo wewe utakuwa copy tu. Unaelewa? And huwezi kuwa better kuliko Kiba. Lakini kama umeweza kuja kama Kiba hivi ukajitambulisha, tumefurahi, ukija tena uje na kitu tofauti. Umeelewa? Haina maana kusema kwamba bwana huyu hapa tunakupitisha kwa sababu una sound kama Alikiba, tunakupitisha tena kwa sababu unafanya vizuri, yani unaimba kama Alikiba. Sasa ukija kushinda, huwezi kwenda kushindana kwenye soko na Alikiba. Alikiba will always be better.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi abadilike. Unajua, hicho mimi nimemwambia inabidi abadilike. Otherwise mimi nitampa no, haina maana.
Vituko ni vingi, vichekesho ni vingi, hasira pia huwa zinatokea sometimes, lakini huwezi kuzionyesha. Kwa upande wa kituko, like mtu alikuja akafanya nini? Kuna watu wamekuja wamefanya vituko vingi. Kuna watu wamekuja wanatafuna nyembe, sasa sijui alimeza, sijui ilikuwaje. Wewe ni kituko gani ambacho ulikiona ukasema hapana, huyu jamaa sio nje? Ukijaribu kukumbuka kumbuka.
Huyo mimi nilishindwa kuangalia. Ukiangalia mimi sikuangalia kabisa. Hiyo ya kutafuna sijui nani.
Na anashushia na maji.
Eti hapa mimi sikuweza. Kwa sababu nilikuwa muda wote niliomba, nilikuwa nakwambia, nilikuwa nafikiria, je, unajua whatever goes in has to go out. Sasa huo muda wa ku go out.
Yeah, of course. Unajua binadamu anaweza kaamini yeye anaweza, lakini kweli hawezi.
Hata maji yasaidie.
Kwa hiyo pale unapovunja ndoto yake huwezi kujua atareact.
Zamani kama nitawakwaza hapo. Kwa hiyo mimi nilishindwa kuangalia vinyonga yule, well, marehemu sasa hivi kwa sababu alifariki, lakini Mungu alaze roho yake.
Kwa hiyo wengi wana react vibaya na hatuwezi kuonyesha kile, hatuwezi kwa sababu matusi ni mengi, vurugu na kadhalika. Kwa hiyo hivyo vitu tunakuwaga hatuvipeleki, havifiki kwenye TV.
Anakuja mtu anapiga show hapo afu amtaki kutunza, kwa hiyo hata amtunzi nyie amtaki kabisa. Okay.
Alafu hiyo imeshakuwa fashion sasa hivi. No, Ommy Dimpoz ndo kaanzisha huo ujinga.
Kwa hiyo itakuwa nazo nyingi.
Sijui hela zinamwasha. Anazo nyingi kweli.
Atafute mtoto sasa hivi.
Kweli.
Okay. Sasa wakati tunamalizia, nikiangalia Master J wa sasa hivi, muonekano wake na yule ambaye mimi nimemfahamu ni tofauti. Nini yani kilikuinspire kuwa hivyo ulivyo?
Ukimdate mtu kama Shaa lazima ukivaa kishamba utoki home. Mi sina hobby ya kuvaa vaa, naomba nikwambie ukweli, lakini Shaa ndo ananiangaliaga ananiambia, wapi bwana, hebu rudi rudi rudi, huwezi kuvaa hivyo.
Wow.
Kwa hiyo mara nyingi yeye ndo ananichagulia kwa sababu yeye ana hobby ya fashion. Anasemaga, huwezi kama nikivaa vibaya, ananiambia huwezi kutoka hivyo kwa sababu watu watashangaa, hivi Shaa kweli aliruhusu? Kwa hiyo hiyo issue ya kuchange ilikuwa ni kwa sababu yake yeye. Unaelewa?
Na kwa hiyo hata kunyoa zile rasta ni yeye pia
Unajua yeye tangia mwanzoni alikuwa hapendi zile rasta. Rasta mimi nilivyokuwa nagonga, nilivyokuwa Master J producer, nilikuwa sina rasta.
Oh.
Miaka yote sasa wewe umeniambia 94. Mimi si nimeanza kugonga biti 93. Kwa hiyo nilikuwa sina rasta, nilikuwa na kipara. Unaona? Kwa hiyo siku nilivyonyoa kama P-Funk alivyonyoa, ananiambia, naona umerudi kwenye roots. Yeye aliniambia hivyo. Kwa sababu mimi nilikuwaga hivi zamani, tangia zamani. Rita alivyonitafuta kwa ajili ya kuwa jaji kwenye Bongo Stars, niliona Rita is fashionable. Salama is fashionable. Mimi nilikuwa nimeona kipara kama muuza duka, Mchaga muuza duka. Kwa hiyo nikasema, je, I need to look for an image. Unaelewa? Ndo nikaanza nikaweka rasta.
By the way, lakini pia imekuwa kama fashion sasa hivi kwa wasanii wetu wa Bongo.
Lakini ilikuwa kwa ajili ya BSS.
Yaani anaforce hata aweke zile rasta fake zile, ili mradi aonekane ana nywele fulani hivi. Hiyo imekaaje?
Sasa rasta ni fashion. Tofauti na dreads. Unajua dreads ni kitu kingine, ndio najaribu kuwaelimisha watu. Dreads ni utamaduni, dreads ni dini. Unaelewa? Ukiona mtu ananyoa dreads kufanya issue fulani, unajua amesaliti dini yake. Unaelewa? Na dreads ukishazikata huwezi kuziunga. Lakini rasta, I think Rayvanny anabadilisha rasta kila mwezi. Unaelewa? Kwa sababu ni kitu ambacho unaweza hata ukaondoa, hata Nasibu. Unaelewa?
Yeah.
Nasibu mara na rasta, mara na nywele za kawaida, mara na rasta. Sasa hivi ana rasta tena. Kwa sababu rasta unaziunga. Unaona kama zile ambazo nimezikata zinauzwa bei mbaya. Nimetafutwa sana.
Bwana tunaziomba. Kwa sababu wanaziuza. Kuna mtu anataka rasta, kwa hiyo anachukua kama zile nywele zangu afu wanaziunga.
Anazibandika. Kwa hiyo zako ziko wapi, kabatini au wapi?
Ziko kwenye drawer.
My God.
Kwa hiyo hata baada ya miezi miwili zikikuwa kidogo, naweza nikazirudisha. Kwa hiyo nazo.
Umemzungumzia dada yetu Sha. Seriously, tuache utani Master J. Ni muda mrefu umepita, haki ya Mungu tena muda mrefu umepita.
Muda wa nini?
Hatuoni hata hakusumbui hata bana. Mimi natamani hata nivae lile gauni jeupe sijui la rangi gani.
Yaani unajua raha ya bongo. Eti kama leo nimemsikia mvulana eti anasemaje, da bwana mwakani inabidi nioe. Kwani mwanamke ni kama kiazi, unaenda tu sokoni kuchukua. Unajua wa bongo, ndio maana unaona watu wengi wanaachana. Naomba umeelewa hiyo issue ni issue kubwa, umeelewa?
Lakini
Na inabidi you take time.
yes.
Lakini tatizo la Tanzania kuna pia, kwa kizungu wanasema peer pressure, kwamba ukifika umri fulani, mvulana au msichana, familia, jamii inaanza kukupa pressure. Kwa hiyo huyo kijana leo mimi nimemwangalia tu akasema, mwaka huu nachukua jiko. Unachukua jiko, huyo mtu utamtoa wapi? Unajua marriage is a partnership. Siku hizi sio kama zamani. Zamani ulikuwa mkataba tu. Umeelewa? Kwamba Master J yule kuna mtoto pale wa Mkenda tunaona atakufaa, ilikuwa tu mkataba. Lakini je, wewe una hakika kivipi utampata mtu ambaye mnapendana, mtu ambaye ni rafiki yako? Unajua mke wako kama mimi, mke wako lazima awe best wako.
Lakini
Una uhakika gani utampata huyo?
ni miaka sasa hivi, ina maana hujajua tu ya kwamba huyo mtu ni partner au ni nani?
Je, mnajuaje labda tumeshafanya finishing? Sema sisi hatutaki kiki.
Haiwezekani.
Mimi ndo maana nawaangaliaga tu watu kwa sababu mimi ni mtu mzima.
Usisahau kusubscribe, kulike.